Ugonjwa ukishakuwepo unaondoa furaha, unaondoa amani na unakuingiza kwenye majonzi ambayo kama mkono wa Mungu usipokugusa kupitia aidha madaktari au watumishi wa Mungu, maana yake huzuni yako inaambukiza na kubeba huzuni ya watu wengine pia. Kwa la kwanza tunaomba tuwape pole. Lakini jambo la pili, tunawaonyesha namna gani serikali yetu inavyopambana kuhakikisha inalinda na kuboresha mazingira ya upatikanaji wa huduma za afya. Leo tumeona hapa JKCI na mkurugenzi mkuu wakishirikiana na hospitali yetu ya Seliani katika kuhakikisha kwamba kila mwenye changamoto ya moyo katika mkoa wetu na mikoa jirani, kwa sababu hii ndio hospitali kubwa ya moyo Tanzania na kwa lugha nyepesi hata Afrika Mashariki na Kati wanatambua uwezo wao. Kwa hiyo kama ni madaktari bora na bingwa wako, kwa hiyo niwaombe tuendelee kujitokeza kwa wingi kwa muda uliobaki na kwa taratibu watakazotupatia baadaye tukija kutangaza, basi tusisite. Hospitali yetu ya moyo ya Jakaya kila inapokwenda mahala inafanya kliniki ya kupima watoto kuona hali zao, na imekuja na kampeni kabambe ya kuokoa maisha ya watoto. Na sasa pale Jakaya pale data walizonazo ni zaidi ya watoto 1500 ngapi? 500, ambao watoto 1500 wote wanahitaji msaada, na takwimu zinaonyesha ya kwamba wanapozaliwa watoto kati ya 10,
Watoto 100 wawili
watoto 100 wawili wana changamoto ya moyo. Lakini Daktari Samia akafanya kazi yake kubwa ya kuhakikisha kwamba kila mtoto anayezaliwa yeye mwenyewe ameshaweka pesa. Unaona mtoto kama huyu kumfanyia operation ni milioni 10. Hiyo ni tofauti na gharama ya chakula na gharama zingine za maisha ya kuishi pale. Sasa Daktari Samia ameshaweka mpango mkubwa wa kuhakikisha kwamba kila mtoto anayepata changamoto yeye mwenyewe ameshachangia zaidi ya asilimia 70, 80, asilimia 70.
70.
Na kama asilimia 70 imeshalipwa watoto 1500, tafasiri yake gharama iliyobaki ni ndogo. Na sisi wa Tanzania kwa umoja wetu tukiamua, kila mtu mwenye kampuni yake akasema mimi nitashika watoto hawa, mimi nitasaidia watoto hawa, mimi nitasaidia watoto hawa, kwa kweli tutakuwa tumepiga hatua moja kubwa sana. Sio tu kwamba ya kumuunga mkono daktari, si tu kwamba ya kurejesha familia kwenye furaha waliokuwa wameipoteza, bali itakuwa ni sadaka pia kwa Mungu wetu na kwa ulinzi wa kazi zetu tunazozifanya. Mtoto huyu tumeona sisi wote ni kwamba mtoto anaenda kulipiwa gharama bila kutoa shilingi 100, na anapanda gari ya mkurugenzi wa JKCI kupelekwa hospitali. Hizo ni pesa jamani. Ombi langu, kwa kuwa tunaenda kufunga mwaka na wengi wetu Mungu ametujalia hatujaugua, wengi wetu Mungu ametujalia hatujapata ajali, wengine hawezekana hata hatujapoteza ndugu, basi tufanye kama sehemu ya shukrani ya kutoa sadaka zetu kwa Mungu kupitia maisha ya hawa watoto.